Kamati hiyo chini ya uongozi wa County Commissioner John Otieno iligundua kuwa baadhi ya nyumba za makazi zimegeuzwa na kuwa maeneo ya kibiashara kinyume na sheria zinazoongoza matumizi ya ardhi ya serikali.
We must make sure that the existing government houses are in the right conditions and occupied by the rightful persons who are supposed to stay in the government houses. What we have witnessed is that we have visited Tononoka, which is in a pathetic situation because those who are occupying those buildings have decided to put up extensions, some temporary structures.
Walisikitishwa kuwa nyumba za kukodisha za mabati zimejengwa katika mitaa ya nyumba za serikali na pia shughuli za karakana za kurekebisha magari, uuzaji wa mafuta ya dizeli, vioski vya kukodisha, vichinjio vidogo na uuzaji wa madawa ya kulevya vinaendeshwa katika maeneo hayo.
We have noted that some people have also decided to, especially we noted one person who had decided to put up an abattoir, an illegal abattoir, which is a health risk. And these are the issues that we have noted. And as a committee, we are going to take action to make sure that, one, only the rightful government employees are allowed to occupy those houses.
Otieno alisema mjengo hiyo inakosesha serikali ushuru kwa sababu haina leseni za kuendeleza shughuli zao, kuwa tishio la usalama na pia kutoa fursa kwa wanyakuzi wa ardhi.
We have also noted that there are government employees who are given these houses but have decided to sublet those houses to private individuals. And to that extent, some private persons are also living in those structures, denying the government the necessary revenue.
Alionya wapangaji ambao wamekodisha nyumba zao kwa watu wengine kuwa huenda wakafurushwa.
To this end, I'm therefore giving notice to those who have put up the illegal structures to pull down those illegal structures. Those occupying government houses and are not public servants, the private persons, to move out of those houses before we catch up with them. This is an exercise that we will continue to do and make sure that all government houses are secured, no illegal structures in those government houses, because this is the way that government buildings and government plots are grabbed. And this must stop.
Helen Titus, Undugu TV.